Hujawahi kunena, leo umenena, pita mbele. Changamka. Leo umenena, pita mbele. Hujawahi kunena, leo umesikia kunena, pita mbele. Simama hapo hapo, sijakwambia urudi nyuma, sijakwambia uende popote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa naomba, mimi sijawahi kunena kabisa, lakini leo nashangaa nimenena hadi mwenyewe nikawa najishangaa.
Umenena mwenyewe umeshangaa.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Angalia mtoto mdogo amenena, anasema hajawahi kunena.
Amen. Nena.
Umesikia tu mdomo unacheza ta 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 ta. Amen.
Amen.
Kuna raha kubwa sana kwenye kunena. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina.
Karibu mama hapo.
Baba, kuna ushuhuda dada anasema wakati wa maombi alisikia ulimi una moto.
Ulimi una moto. Hebu piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina, amina.
Hebu mpe maiki. Ndio.
Nikasikia ulimi unawaka moto,
Ukasikia ulimi unawaka moto na kutetemeka.
ndio, na kutetemeka, nikaanza kunena kwa lugha.
Ukaanza kunena kwa lugha.
Sijawahi kunena kwa lugha tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe hujawahi kunena kwa lugha. Unajisikiaje sasa?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha? Bwana yeye. Umefurahi sana. Ukikosa ibada ya leo ingekula kwako. Mungu akubariki sana. Katunze huo ushuhuda. Karibu.
Baba anasema huyu binti tangia mahali hapa alikuwa hana imani, lakini nguvu ya Mungu baada ya kumshukia leo amenena kabisa, anasikia vizuri.
Hebu piga makofi kwa. Umenena binti. Huyu kama mnaomba anashangaga, kama mnaomba anakuwa anashangaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo umenena. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa nakushukuru mchungaji.
Weka maiki vizuri.
Ninakushukuru mchungaji kwa sababu nimekuja hapa. Nilikuwa na mambo ya ajabu. Kwanza nilikuwa na mahasira hasira. Lakini hii hasira hasira kile nikijaribu haipo.
Kile ukijaribu haipo.
Haipo kabisa.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Pili, ulikuwa ukiomba, yani ile imani haipo. Ukisema shetani kiuno kinauma. Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Nikisema shetani anakaa kwenye kiuno chake.
Ila sasa kitu kingine. Nashukuru Mungu nilikuwa sina imani, sasa hivi na imani. Nilikuwa na mahasira, nilikuwa na majaziba. Yaani nilikuwa nawachukia kila neno nilikuwa silisahau katika maisha mwangu. Ila sasa hivi nashukuru Mungu mchungaji umeniponyesha. Ila nashukuru hapo ulikuwa unaniombea. Imani kile nikijaribu haipo. Kile nikijaribu na haipo. Ukisema kutoka shetani useme kwa imani, kiuno kinaniuma. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Yaani tumbo linakuwa linauma. Sasa hivi hapo nashukuru sana mchungaji, hilo siku nyingi sikutaka kusema, ila nashukuru Mungu. Nimepona kwa imani. Imani inaanza kuingia kidogo kidogo sasa hivi nashukuru. Nikijaribu ukisema toka shetani kitu kinago, kinaguna hapa. Lakini ukijaribu hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini ila sasa hivi nashukuru nimepona. Nilikuwa na mahasira. Nilikuwa sina huruma, yani hata sikusamehe nilikuwa sijui.
Unajua hata kusamehe.
Nilikuwa nikisahau jambo hadi mtu akiniuzi. Yaani mpaka kwanza simsalimii. Nitamtafutia mpaka nimpate afu nimchambe roho yangu ikae sawa.
Ndo yaani alikuwa mpaka kuchambe ndo roho yake inakaa sawa. Nini kimetokea leo?
Ila sasa hivi nashukuru sina roho ya kwamba ile mbaya. Na ndio maana kila siku nakuja na kidogo naomba napona. Sasa mchungaji nashukuru sana, mimi upande kwa baba ni wachungaji, upande kwa mama ni Waislamu ni wa mashehe. Ila nashukuru wewe ni mchungaji umeniponyesha sana.
Yesu amekuponya. Umpende Yesu sasa.
Sawa.
Sawa? Unampenda Yesu?
Nampenda.
Unampenda? Huyu binti alikuwa amefika hapa alikataa kabisa habari za alisema mimi niombee lakini mambo ya imani yangu niache na imani yangu. Alikaa pale. Alikaa pale akasema mimi nasumbuliwa, mwili wangu pressure, moyo unaenda mbio, uniombee lakini mimi niache na imani yangu. Alivaa bangili mkononi. Amen. Akasema hii bangili usiichukue.
Yaani hiyo bangili ilikuwa kama vile mambo ya uganga ulikuwa unanisumbua.
Nani alikupa ile bangili?
Ile yenyewe nilivalishwa kulingana kwamba mizimu.
Mambo ya mizimu. Alikataa. Alisema uniombee tu. Habari za bangili yangu iache na mambo ya imani yangu iache ili uniombee. Lakini leo nasema namfurahia Yesu. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Turudishe bangili. Turudishe bangili.
Hapana.
Hebu mpige Yesu.
Yes, Lord.
Mungu anapenda vitu kama hivi. Hivi leo ni furaha mbinguni mtu mmoja kumkiri Yesu Kristo. Ni furaha kubwa sana mbinguni. Mungu akubariki binti yangu. Unaona sasa ulivyonoga. Una mafuta kabisa, uso unang'ara. Unaoneje sasa hivi kwa Yesu? Si raha?
Mko vizuri ni wa Kristo.
Yesu Kristo yuko vizuri.
Sasa tunajihusisha wewe hapa na ukubia sio kama vile unavyofanya wewe. Mambo mengi. Sasa ukishasema nalikemea leo neno hili, kwa kweli nalipokea napona.
Oh, hebu piga makofi kwa Yesu. Mungu akubariki.
Mdomo ukaanza kucheza.
Mdomo ukaanza kucheza wenyewe. Niliona mdomo umecheza hata pale plaza. Sema njoo, njoo. Nimeona mdomo unacheza kwa kasi kwako. Amen.
Mara nikaona natetemeka hivi, alafu mikono inainuka hivi juu.
Inainuka hivi juu. Nini kimetokea?
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Tunza huo muujiza.
Asante.
Sawa, endelea kuwa na maombi ya kuomba katika Roho. Amen.
Asante.
Usiombe tu kwa akili zako pasipo Roho Mtakatifu. Mpigie Yesu makofi. Mwingine.
Kuna mama hapa anasema naye tangia afike mahali hapa hajawahi kunena kwa lugha. Leo nguvu ya Mungu.
Hajawahi kunena kwa lugha.
Ndio baba.
Nini kimetokea leo?
Baba, nashukuru ibada ya leo. Kwa kuwa anasema ita Roho Mtakatifu, nimejikuta naomba sana. Alafu moyo ulikuwa unaniuma sana yani. Kwa nilipokuwa nazidi kuomba najikuta tu nalia, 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 mwisho wa dunia naona mikono inatetemeka, ulimi unatetemeka kwa sana. Mpaka ulipokuja kunigusa ndio yale ikakata. Kwa hiyo nashukuru ibada ya leo.
Unashukuru ibada ya leo.
Nashukuru sana baba.
Amen. Mungu akubariki. Mpende Yesu.
Amen.
Mbona kwa Yesu ndivyo raha? Kwa Yesu raha. Hebu sema kwa Yesu raha. Nimeona mdomo wako unacheza sana. Hebu niambie.
Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli katika ibada ya leo. Huwa nanena, lakini leo kuna nguvu ya ziada nimeihisi.
Ndio.
Wakati naomba.
Ndio.
Ndio maana unaona vile mtumishi.
Wow.
Amen.
Kuna nguvu umeihisi imeingia kwako.
Ya ajabu.
Ya ajabu. Mpigie Yesu makofi. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.